Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala tunkahu almar'atu liarba', Mtume anasema mwanamke huolewa kwa mambo manne: limaliha, kwa ajili ya mali yake, walihasabiha, na kwa ajili ya cheo chake, walijamaliha, na kwa ajili ya uzuri wake, walidiniha, na kwa ajili ya dini yake. Fadhfar bidhati din taribat yadaka, mpate na muoe mwanamke mwenye dini, vinginevyo itapata hasara mikono yako. Fadhfar bidhati din taribat yadaka, muoe mwanamke mwenye dini, vinginevyo mikono yako itapata hasara. Alhadithu muttafaqun alayhi. Hii ni amri ya Mtume saa sallam ya kuoa mwanamke mwenye dini. Sheikh Al-Albani rahimahullah asema amri hii ni ya wujub, ni ya wajib kwamba Muislamu aoe mwanamke mwenye dini, vinginevyo ni kwamba atapata hasara.